Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay. Leo basi ikiwa ni siku ya Alhamisi, ikiwa ni siku ya Alhamisi kabisa iliyotulia, tarehe ni 10 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi katika kile kipindi chako cha ambacho nakuletea kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa, ambacho kinakuwezesha wewe kuweza kukufahamisha kile kilichotokea katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani hapa naanza kufungua kurasa na ile gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba Morrison aomba radhi Simba wakausha wachezaji Simba wa hapa. Okay, Bwalya Inonga wafunguka Pablo, kila mtu afunge. Okay, hiyo ni Simba Sports Club vs ASEC. Hiyo ngoma inapigwa siku ya Jumapili Februari. Hiyo ngoma itapigwa saa 10:30 jioni hapo kwa Mkapa. Okay, na hiyo ni Simba Sports Club dhidi ya hao wanajiita ASEC, yani ASEC. Okay, huku nako Kaseja auzwa Simba kimafia. Ni Kaseja auzwa Simba kimafia. Ni vipi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10. Huko nako EPL Alhamisi ni Liverpool vs Leicester City ambayo ngoma itapigwa saa 4:45 usiku katika viwanja vya Anfield. Okay, huko nako cross za mabao za rudi Yanga Sports Club na Kicheko DR bado moja. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Okay, tutende gazeti mezani, ukita gazeti la Mwananchi, Mwananchi kabisa katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ndani ya habari, polisi wahusishwa na matukio ya ukeketaji. Okay, polisi wahusishwa na matukio ya ukeketaji. Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Ukurasa kama Samia asema kila nikiamka sauti ya JPM inasema malizia miradi. Okay, yule Rais Samia Suluhu asema kila akiamka anasikia sauti ya JPM inamwambia malizia miradi. Ni vipi kisanga hicho pia kiundani zaidi utakipata katika ukurasa wa 2. Hapa sema kesi ya kina Mbowe utata, mashahidi kuugua kizimbani, wakili wa utetezi apiga airisho hadi shahidi anakwepa kujibu maswali. Malumbano yaibuka, jaji aamuru akirudi awe na uthibitisho unaoonyesha kuumwa. Okay, utata mashahidi kuugua kizimbani. Hiyo ni kesi ya kina Mbowe. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako muunganiko wa Dr. Tulia Zungu umekuwa gumzo. Ni vipi? Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mezani na kuta gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa najuza kwamba Majaliwa asema wabunge waelimishwe kuhusu hali ya Ngorongoro. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Tanzania yazidi kufunguka kiuchumi. Ni vipi? Hiyo ni biashara Tanzania na Uturuki yafika bilioni 548. Taifa hiyo kiundani zaidi utaipata pia katika ukurasa wa 3. Okay, Tanzania yazidi kufunguka kiuchumi zaidi. Okay, huko nako mwongoza wageni apanda mlima Kilimanjaro mara 138. Okay, huko nako mpelelezi augua akitoa ushahidi kesi ya Mbowe. Huyo ni mkaguzi wa polisi Tumaini Swila ameugua ghafla wakati akijibu maswali dodoso ya upande wa utetezi katika kesi ya Mbowe na wenzake. Okay, na taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Uko nako Rais Benki ya Maendeleo Afrika ahidi makubwa. Huyo ni Rais Benki ya Maendeleo Afrika ahidi makubwa. Ni yapi? Taifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo likiweza nyuma upande michezo na burudani, najuza kwamba Jux kuachia albamu ni ipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 21 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Uko nako Ruvu Shooting Mbeya City za ilingia Za ililia GSM. Okay, au ni Ruvu Shooting na Mbeya City za ililia GSM. Okay, hatujajua imekuwaje au ni baada ya GSM kujitoa katika udhamini wa klabu kuu hususan klabu ya hapa Tanzania, klabu kuu GSM, maana walisema kwamba wanaenda kujitoa katika kudhamini hilo pambano. Huku nako watano Simba kutoivaa ASEC, watano Simba kutoivaa ASEC. Okay, na kina nani imekuwaje? Ukizama ndani upande wa michezo na burudani pia unaweza kupata hiyo listi. Uko nako rais awazadia wachezaji wa Senegal mamilioni na viwanja. Okay, ni rais wa Senegal aliweza kuwazawadia wachezaji wa Senegal viwanja na nyumba kwa kila mchezaji baada ya kutwaa hilo kombe la AFCON. Mezani na kuletea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sekta kurasa zake za mbele kabisa hapa, na linatujuza kwamba serikali yatoa onyo matumizi ya mitandao. Okay, taifa la kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Huko nako Korea Kaskazini yajigamba kutikisa dunia. Hiyo ni Korea Kaskazini yajigamba kutikisa dunia. Tukiona katika habari picha hapo, hizo ni yale mabomu ya nyuklia tukiweza kuyapitisha pale. Huko nako Halima Mdee aibukia kwa Mbowe kivingine, ni kuhusu kesi ya ugaidi inayomkabili, ashauri mambo mawili, akumbushia shauri la mashehe wa Uamsho, apongeza serikali kwa kufanya marekebisho. Okay, huko nako RC Kafulila akunwa ufaulu darasa la 7 na kidato cha 4. Okay, na huko nako mawakili ya Mbowe wazidi kutoa kibano. Okay, imekuwaje? Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba kombe la shirikisho Simba kibaruani siku ya Jumapili. Katika habari picha hapa nikimuona huyo ni Pablo, huyo ni Pablo kocha wa Simba Sports Club. Kunako Basata yatangaza sifa tuzo za muziki. Okay, hiyo ni Basata yatangaza tuzo katika muziki. Gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ndo nalo hapa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, nalo linaanza kwa kutupasha kwamba Samia asema nasikia sauti ya Magufuli, asema kila anapozindua miradi inamkumbusha mambo aliyo ya asisi. Okay, taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, inapendeza. Huko nako shahidi kesi ya Mbowe augua kizimbani, kesi yaahirishwa. Okay, tahadhari maambukizi ya Uviko 19 Dar es Salaam. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Yanga yaipigia hesabu biashara. Huko nako Pablo aishtukia ASEC, aisoma aionya Simba, atabiri mechi ngumu. Mo Dewji aweka kikao wachezaji wawa, asema anaijua, awatoa hofu mashabiki. Lakini nini? Ukizama ndani hapa utapata taarifa hizo kiundani zaidi. Mezani na kuta gazeti la Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inajuza kwamba ajali boda boda zahusishwa ugonjwa wa kifafa nchini. Okay, huko nako Rais Samia ziarani Ufaransa na Ubelgiji. Naam, hapa nasema kwamba Rais Samia azidi kuipaisha Dodoma, azindua ujenzi wa barabara ya kilomita 112.3 ya mzunguko itakayolifungua jiji hilo kiuchumi, ahidi kutekeleza maono ya Magufuli wake Dr. Magufuli kuhusu makao makuu ya nchi. Okay, hiyo ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Hapa Dr. Mpango naye ateta na rais wa benki ya AfDB. Okay, huyo ni Dr. Mpango ateta na rais wa benki ya AfDB. Gazeti la Uhuru nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba rekodi Simba ilitupwa kombe la shirikisho baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Simba yaidukua ASEC Mimosas. Okay, ili jina kidogo linakuwa changamoto kulitaja, lakini hivyo ndivyo lilivyo. Huku nako wasanii wa Injili wavuta mkwanja. Okay, hao ni wasanii wa Injili wavuta Kwanja. Wazee Yanga hao Ikulu, hao ni wazee wa Dar es Salaam Yanga African hao Ikulu. Imekuwaje? Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 22. Jamvi la habari ndio linalo mezani hapa, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wabunge wawasha moto Ngorongoro, wachukua wacharuka bungeni kuinusuru hifadhi ya kuokoa maisha ya maskini wa Kimasai. Kwa hivyo wafunguka mazito kufichua hujuma za nchi jirani inayotumia wanaharakati, wafanyabiashara, wabunge na matajiri kuwa hifadhi hiyo. Hivyo wafunguka mazito kuifichua hujuma ya nchi jirani inayotumia wanaharakati, wafanyabiashara, wabunge na matajiri kuwa hifadhi hiyo. Okay, naam, hiyo ni wabunge wawasha moto Ngorongoro. Okay, naam. Kunako Majaliwa asema rais ametoa maelekezo kukutana na wananchi wa Ngorongoro. Okay, ili sakata kidogo limeweza kuwa ni gumzo, wabunge wawasha moto huko Ngorongoro. Okay, naam. Jamvi la habari ngizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba kombe la shirikisho Afrika mubashara Star Times, Simba uso kwa uso na Mimosas Benjamin Mkapa Lupaso. Okay, hiyo ni siku ya Jumapili tunaweza kushuhudia huo mtanange. Huko nako wazee Yanga African walia na waamuzi, hao ni wazee wa Dar es Salaam Yanga African walia na waamuzi. Hapa mezani na kwa gazeti lako la wa Machinga kurasa za mbele kabisa, na linaanza kutujuza kwamba Rais Samia aanza ziara ya kikazi huko Ufaransa. Hiyo ni kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali utakaojadili kuhusu rasilimali bahari duniani. Pia atashuhudia utiaji saini bayana ya Tanzania na Ufaransa katika sekta ya maendeleo, uchumi na uchumi wa bluu, usalama wa bahari, sekta ya usafiri na maendeleo endelevu. Okay, hiyo ni Rais Samia anza ziara ya kikazi huko Ufaransa. Huko nako Kassim Majaliwa asema rais anataka tuinusuru hifadhi ya Ngorongoro. Okay, hivyo ametoa maelekezo ya kufanya mikutano na mamlaka husika ya hifadhi ya Ngorongoro na wananchi wa hifadhi. Okay, gazeti lako la Machinga ligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Mo Dewji aagiza Simba kushusha viingilio vs ASEC Mimosas. Okay, hiyo ni Mo Dewji ambaye hivi juzi ametoka kutajwa katika wale mabilionea kabisa wa hapa, naye ameshika nafasi ya 10. Okay, huyo ni Mo Dewji. Huko nako Simba kuwakosa watano mechi ya ASEC ni kina nani na nani? Taifa pia ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Nao Yanga yaitegea Mtibwa siku 15. Huko nako mambo magumu, H Baba ama amfollow Harmonize, amfollow Diamond. Okay. Hiyo katika michezo na burudani. Basi hapo ndio mwisho wa magazeti yangu ya siku ya leo hii kabisa, siku ya Alhamis tarehe 10 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila asubuhi na mapema mubashara, unaweza kupata hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.